Kwa majina mimi naitwa Joshua Kibaso ambaye pia nilikuwa ni mshiriki wa kanisa la Kwembe ikiwa ni kundi la Magomeni. Na kumbuka kwamba kipindi hicho tulikuwa tunasalia shuleni, lakini ikaja waraka kutoka serikalini kwamba hatutakiwi tena kusali katika shule. Ndipo tulipochukua hatua ya kuenda kuomba serikali ya kijiji iweze kutupatia eneo kwa ajili ya kusalia. Basi mwaka wa 1992 tuliomba eneo kule serikalini, katika serikali ya kijiji. Na mimi bahati mzuri nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya kijiji na pia nilikuwa ni mshiriki wa kanisa la Kwembe. Kwa hiyo tulipokwenda kule, makubaliano yetu katika serikali ya kijiji ilikuwa ni kwamba tutoe eka mbili mbili kwa kila madhehebu. Kwa hiyo tukatoa eka 2 kwa ajili ya kanisa la Wasabato Kwembe, tukatoa eka 2 kwa ajili ya kanisa la KKKT, tukatoa eka 2 kwa ajili pia ya kanisa ya msikiti kwa ajili ya dhehebu la Kiislamu, na pia tukatenga eka 2 kwa ajili ya makaburi. Ndipo tukaja na timu ya serikali ya kijiji ikaja ikatupatia eneo. Kwa hiyo tulitembea, hatukupima, tulitembea kwa miguu mpaka pale tulipofikia, tukawekewa alama, tukaambiwa kwamba wekeni alama hapa. Kwa hiyo mimi nakumbuka na najua kwa sababu nilikuwepo serikalini na nilikuwa kwa Wasabato, najua mahala ambapo tuliweka alama kwamba hapa ndio mwisho wa eneo lenu. Kwa hiyo tukaweka alama, tukaendelea na ibada katika eneo letu. Sasa nashangaa sasa hivi inapoibuka mgogoro kwamba eneo lote limechukuliwa na Magomeni, tunatakiwa sasa tukae ili tuweze kurudishiwa, waweze kurudishiwa maeneo lao watu wa Kwembe, kwa sababu ni eneo waliopewa bure bila gharama yoyote.
Naitwa Mchungaji Emmanuel Andrew, ni mwenyekiti wa jimbo la Pwani Mashariki ya Tanzania lenye makao makuu yake Bagamoyo. Leo tumekuwa na kikao kwa ajili ya mazungumzo kati ya Kwembe, kanisa la Waadventista Sabato pamoja na kanisa la Magomeni, mimi nikiwa ni mwakilishi kutoka kanisa la Magomeni, na tumekuwa na uongozi kutoka serikalini kwa maana ya katibu tawala kutoka wilaya ya Ubungo. Tumekuwa naye na tumezungumza mengi na tumefikia hatua ambayo ni nzuri, na vikao vyetu vya ndani vinaendelea kama kanisa, na ninaamini ya kwamba jambo hili litakwisha kwa amani na Mungu wetu atatukuzwa. Kwa hiyo kwa kuwa vikao bado vinaendelea, siwezi kusema chochote, lakini pia upo uongozi wa kanisa ngazi za juu, naamini itakapohitajika taarifa rasmi ya kikanisa basi watasema.
Vinaweza vikaja na mwafaka ambao unaweza ukaleta sura nzuri kwa ajili ya kanisa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hizo hatua ambazo tayari hata viongozi wa serikali, Mheshimiwa Dasi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyiwa kazi kwa haraka ili kuleta sura nzuri kwa upande wa washiriki wa Kwembe na wakazi wa Kwembe, na hususan kuleta amani.